Halleluya, halleluya. Karibuni wapendwa. Yes, natamani niwe nawaona, lakini ndio hivyo tena. Tuendelee kuzoea tu namna hii, lakini ni kwa kibali. Basi ni furaha yetu tena kuungana na nyinyi katika nafasi hii ya kipekee sana. Kwa unyenyekevu mkubwa tunamshukuru Mungu aliye hai kwa kutupa nafasi hii na uzima huu wa kuweza kuja pamoja na nyinyi na kuweza kupata nafasi ya kuzungumza machache kwenu nyinyi. Bwana Yesu ni mwaminifu na anazidi kutusaidia, tunazidi kusonga mbele. Leo ni siku ya 8 imeanza. Yeah, siku zinasogea, siku zinasonga, siku zinakwenda. Yes, tuzidi kuwa waaminifu, tutaona tu matokeo. Na kama nilivyosema, wiki hii ni wiki ya tofauti kidogo, na nikakutia moyo kwamba uendelee kusimama imara. Mapambano hayana budi kuwepo, lakini ushindi ni lazima. Na nataka niweke background moja, yes, kwa ajili ya kuwa sawa. Naamini Mungu atatusaidia. Yes, katika ulimwengu wa roho, hakuna lugha nyingine zaidi ya vita. It's very unfortunately. Lugha inayozungumzwa ni mapambano. Tangu mbinguni, enzi na enzi, tangu yule aliyekuwa ameaminiwa akawekwa kwenye milima ya Mungu, akatembea katika mawe ya moto, alipoanguka akawa adui, akapambana na jeshi la Mikaeli. Tangu enzi hizo lugha inayotumika ni vita. Kwa hiyo hakuna namna nyingine zaidi ya kugrow better. Kwa mtu yote ambaye ni mwana wa Mungu, the simple language ni kwamba grow better. Na nataka nikupe mfano mmoja kwamba chukulia tu mfano mrahisi. Israel ina maadui wengi sana sana sasa hivi. Sizungumzii zamani, sasa hivi. Wamezunguka taifa la Israel, kila mmoja ni adui. Lakini kwa nini haishambuliwi? Ni kwa sababu ya mfumo wake wa kujilinda. Mfumo wake wa kujilinda uko very strong kiasi cha kwamba adui anaogopa na anashindwa kushambulia. Kwa hiyo ina maana kwamba simply ni kwamba Israel imegrow better katika defense system, ndio maana inaweza kusurvive. Na mataifa mengine tu mengi duniani kama Marekani na yenyewe yana maadui, lakini watu wanajaribu kuunda silaha kila siku, lakini hazifanikiwi kwa sababu wale wanaendelea kuboresha mfumo wa kujilinda kila siku. Na ndio maana maandiko yanatuambia kila silaha itakayotengenezwa au itakayoandaliwa kwa ajili yako haitafanikiwa. Maana yake silaha zitaandaliwa lakini hazifanikiwi kwa sababu ya mfumo wako wa kujilinda. Sasa lugha iliyopo ni kwamba ni mapambano, na tuko kwenye mstari wa vita au tuko kwenye line ya vita. Kwa hiyo mashambulizi hayana budi kuendelea na maadui zako hawana budi kuendelea kutengeneza mikakati ya kukuzuia, ndiyo asili yao. Ila wewe unahitaji kupiga hatua kadha wa kadha mbele kwa ajili ya kujilinda na kushambulia, kupunguza maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulia, kumlalamikia Mungu, kumnyong'onyekea Mungu wakati mwingine hakusaidii sana kupata favor wakati ulishapewa silaha zote na ulishaaminiwa katika kutawala. Ndio maana maombi yetu ya siku 7 za mwanzo yalikuwa yanalenga sana ku raise our character, kwa sababu ndizo zitakazotusababisha kuweza kushinda. Kwa hiyo matatizo na changamoto zitaendelea kuwepo, lakini simply utagrow better. Amen. Sawa. Na pointi ya pili ambayo nataka niweke tu msingi ni kwamba ku grow character, to be sincere, kunahitaji uvumilivu, kunahitaji persistence, kunahitaji juhudi. Na nitakwambia tu Leo hii niko na tafakari kitu kimoja. Yusufu tunayemjua aliyekwenda Misri akaanguka katika jaribu la mke wa Potifa, jaribu ambalo kila mwanaume asilimia 99.999 ya wanaume walio wengi, vijana na wazee, ninaamini ni jaribu gumu kweli kweli. Kwa sababu hata hivyo yule mama kwa kuwa ni Mwarabu na alikuwa ni wa Misri, ni Waarabu, kwa namna moja au nyingine alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo na yule kama kijana aliwekwa katika majaribu makali mno. Ni rahisi sana mtu kuanguka kwenye hilo jaribu, lakini alilishinda kwa sababu ya discipline. Discipline ikagrow character zake. Discipline ilimsababisha kushinda hilo jaribu, na ndio maana aliweza kushinda majaribu mengine yoyote. Sasa leo hii kuna mtu pia anashindwa kufunga, anasema kila nikijaribu kufunga nashindwa, kila nikijaribu kufunga kuomba nashindwa, najikuta nishakula. Nachotaka kusema, ukiona kwamba unashindwa kufunga kwa tamaa ya chakula, kwa tamaa ya kinywaji, wewe ni mdhaifu kweli kweli. Yani you are as weak, yani sijui nikwambieje, ni mdhaifu. Kwa sababu hata dhambi nyingine yoyote ile hutoweza kusimama. Ukishindwa kutawala tamaa ya tumbo, hautoweza kutawala tamaa ya dhambi nyingine yoyote. Hiyo ndo simple definition ya character. Kwa hiyo tunavyosema tuna grow our character, ni practice ya kutufanya tuimarike. Ukiona mtu anashindwa kushinda kishawishi cha kula, sidhani kama anaweza kashinda kishawishi cha zinaa. Sidhani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hauna discipline kwenye mapambano, hautaweza kushinda. Yaani utakavyokuwa subjected kwenye line of fire, dakika 2 battleground, utakuwa uko chali. Na majaribu hayana budi kutokea, yapo kila mahali. Simply you have to grow stronger, overcome, yasigeuke dhambi. Kwa hiyo una mtu anaachilia anasema nimejaribiwa nikajikuta nishaanguka. Jaribu linapita. Kama kwa Kaini aliambiwa ukifanya vema sawa, lakini usipofanya vema dhambi inakusubiria. Ni jaribu, lakini ni lazima ulishinde. Kwa hiyo nachoomba kwenye msingi huu ni kwamba as we are going to the war, lugha yetu hii ya mapambano kama ilivyo kwenye Waefeso 6, namna ya kusurvive ni kugrow better. Kugrow better katika character, kutumia silaha za kiimani, kuengage katika spirit, kukaa kimya au kuwa soft au kuwa mkarimu au kuwa mpole katika spiritual battle haikusababishi wewe kugain. Ndio maana tunaambiwa silaha zetu zina nguvu, kwa hiyo zinatakiwa zitumike. Ingawa tunatembea katika mwili, lakini hatupambani katika mwili. Kwa hiyo we have our battleground. Ingawa tunaonekana tuko soft mwilini, lakini katika roho we have our battleground. Kwa hiyo sasa ni suala gani na kwa namna gani tuna engage kwenye hilo eneo la vita na ambalo lina ushindi wetu, ndio main topic of the week. Kwa hiyo karibu sana, nimeweka msingi huo kwa haraka haraka, lakini kuna watu ambao wana background tofauti tofauti, just kuwa sawa katika level moja. Kwa hiyo tuanze mwongozo wetu. Tuna mwongozo wa siku ya leo ya 8 na miongozo mingine itafata siku zinazofuata. Kuanzia kesho tutatoa mwongozo wa siku ya 9 mpaka 14. Kwa hiyo naomba nitoe msingi na univumilie kidogo, tuwekane sawa kwa sababu tunatoa msingi wa wiki nzima. Alafu baada hapo tutaomba kwa ajili ya maombi ya siku hii ya 8. Kichwa chetu cha habari kinasema kuvunja nguvu za giza zinazokuzunguka. Sasa kama nilivyosema, mfumo wetu ni wa vita kati ya falme mbili. Falme mmoja unaiba, unaharibu, unateketeza au unaangamiza. Ufalme mwingine unaumba vitu vya kimungu. Huyu mwingine anaiba, anapora. Kwa hiyo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo hizi nguvu za ufalme mwingine Zimemiliki vitu vyetu. Hatuna shida sana na mambo mengi kwenye huu ufalme, tuna shida sana na uhuru wetu. Nieleweke wazi tu kwamba hatuna shida kuchambua sana, wala sijikiti katika kuchambua sana ufalme, lakini najikita katika kuelewa haki zetu ambazo zimeporwa na jinsi ya kuziclaim back. Kwa sababu watu wengi wanamlalamikiaga sana Mungu kwamba yeye ndiye amefanya hayo, au yeye ndiye ameruhusu hayo, ama yeye ndiye ambaye hafanyi kumsaidia mtu apate kile anachokitaka. Mara nyingi ni kukosa maarifa. Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo naomba tuchambue kwa kidogo, alafu utaona hiyo understanding ukiingia nayo kwenye maombi utakavyoweza kubadilisha hali halisi ya mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo nguvu za giza huwa zinaachilia nguvu kandamizi na kuonea watu wasio na hatia. Simply ni kwamba hizi nguvu za giza asili yake ni kukandamiza, ni kuonea. Yaani zina enjoy mtu anavyokuwa anaumia, anavyokuwa hapigi hatua sawa na kipimo cha Mungu. Sasa kipimo cha Mungu mara nyingi mwanadamu anaweza sikielewe. Hatima ya mtu mara nyingi mwanadamu hata yeye mwenyewe anaweza asijue anatakiwa afikie kiwango gani, isipokuwa Mungu aliyekuumba amekuwekea hatima na kusudi la wewe kuishi ufikie mahali fulani. Ibilisi au hizi nguvu za giza zinachora ramani, zinatengeneza mitego ya wawindaji sawa na Zaburi, kisha zinajua kwamba wewe una kitu fulani, zinakiteka hicho kitu na zinasababisha kwamba usivuke kile kiwango ambacho umeandikiwa. Yaani usivuke kwenda kwenye kiwango kile ambacho umeandikiwa. Sasa mara nyingi unachoweza kuexperience hapo ni lazima kuwe na matokeo ya karakta za kuumizwa na kugandamizwa. Zisipokuwepo hizo, ujue kwamba ufalme huu haujaanza kuenjoy. Kwa hiyo una enjoy huu ufalme au unafurahi endapo mtu amewekewa ukandamizwaji au amewekewa kuonewa, kuishi maisha ambayo sio ya kwake na anateseka kwa namna fulani, ndipo wao hawa wa upande wa pili wanakuwa wanafurahia na ndio wanavuna. Sasa upande wa Mungu, matunda yake au karakta zake za mtu anayetakiwa awe anaenjoy ni yule ambaye anaishi amani, furaha, upendo na kadhalika. Lakini Ibilisi anafanya kinyume chake. Kwa hiyo ninataka nifanye analysis ya mazingira haya na utajiangalia wewe mwenyewe ili uweze kujua ni eneo lipi ambapo umeonewa na hizi nguvu za giza. Kwa nakupa tips ambazo zitakusababisha uone eneo ambalo umegandamizwa au umeonewa. Kwa hiyo hii ni analysis. Nakupa reflection kama kioo tu cha kujiangalia uweze kujua, oh, usoni hapa nina kovu, hapa nina alama. Kwa hiyo hizi nguvu za giza zinapora haki fulani. Lazima kuwe na kitu ambacho kimetolewa, yani kimeondolewa, wewe hukioni tena. Imagine una shuleni kule, ukiingia shuleni kuna ile tabia ya waliokutangulia au waliokuwa wamekutangulia darasa, wanaingia wanakupora kitu, alafu unakuwa huna haki ya kusema. Unajua kabisa kwa kweli hii ndoo ilikuwa ya kwangu, lakini ameichukua mtu mmoja mwenye nguvu na anaitumia anavyotaka na hauna uwezo wa kumuuliza. Inauma, unabaki na maumivu moyoni. Hiyo ndio kuonewa mfano wake, na lazima uishi katika maumivu. Kwa hii hali ya kuonewa imegawanyika katika makundi kadha wa kadha. Makundi kadha wa kadha. Unaweza ukawa umeonewa kisaikolojia, unaweza ukawa umeonewa katika eneo la fedha, unaweza ukawa umeonewa katika eneo la elimu, unaweza kuwa umeonewa katika eneo la mahusiano, na zaidi ya yote unaweza ukawa umeonewa katika eneo la kiroho. Yaani ukitaka kumwabudu Mungu, ukitaka kupiga hatua ya kiroho haupande. Kwa hiyo hizi hali unazi experience katika jinsi ambavyo nia yako ya ndani na matokeo yako ya mwili. Yaani ukiangalia unavyotaka kuishi freedom ya kifedha, Moyo wako unakuambia ni kwa kiasi gani unastahili uwe na uhuru fulani wa fedha, uwe na uhuru fulani wa mawazo kisaikolojia, uwe na uhuru fulani wa mahusiano. Yaani ndani kwako unajua kabisa this is what I wanted. Hiyo ndicho ambacho kitakupa amani ukiwa nacho. Lakini bahati mbaya sana, ukiangalia unavyoishi inakuwa ina contradict na kile kilichoko ndani yako. Kwa hapo ndipo unapoanza maumivu, unapoanza kuumia. Na hii kugandamizwa katika namna ya rohoni inajidhihirisha katika namna ya mwilini, katika namna ya maumivu, katika namna ya mateso, katika namna ya magonjwa, namna yoyote ile ni kuonewa. Yaani unahisi kabisa kwamba ugonjwa sikustahili kuwa nao, lakini naona nimeonewa tu kwa namna moja au nyingine na naumia. Kwa hiyo ndio analysis ya kwanza. Kwenye mahusiano unaona kabisa kwamba nilitamani niwe na uhusiano wa namna hii, lakini nachoishi sicho, ni kuonewa. Kwenye kazi ulitamani uwe unafanya kazi kwa mazingira haya na haya na haya, lakini kusema ukweli, pamoja na kwamba ni mtu mzima, unavyokuwa treated kule kazini sivyo, unaonewa. Kwa hiyo hiyo hali ya kuonewa, endelea kuinoti tu, ni kwamba angalia mazingira yako. Unafanya kazi na watu mazingira fulani, umefanya kwa uaminifu sana, lakini ulicholipwa kwa kweli kwa maneno ya wale watu ni kuonewa. Kwa hiyo hiyo ndio namna fulani ya kuanalyze hii hali ya nguvu za giza. Zinajificha wakati mwingine, watu wanadhani labda lazima uzione katika namna ya tunguri, lakini ni hali, ni situations zinaachiliwa. Unaona tu symptoms. Unasikia dalili tu kama dalili za mafua, lakini ndani yake ya hizo dalili unakuta kuna ugonjwa ambao unaendelea kutafuna mahali. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii hali ukijitafiti katika eneo lako la maisha yote ambalo umekuwa ukistruggle, kuna picha inakujia, eneo hili kwa kweli naona nimekandamizwa, nataka kunyanyukiaga hapa, lakini nagandamizwa kwa namna fulani nisiweze kusogea. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba yupo adui katika hii line of battle au katika huu mstari wa vita, yupo adui ambaye kazi yake yeye ni kama kiranja kusimamia watu waliowekewa alama fulani wasiweze kuvuka zaidi ya hapo, na anaachilia hizo hali hata ubadilishe nchi, unakuta hiyo hali inamfuata tu mtu. Na huyo adui ni Ibilisi, hana namna nyingine. Na kama tutaweza kwenda haraka kidogo kwenye maandiko ya kwa haraka sana ili tuweze kuangalia nature ya huyu adui. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 8. Maandiko yanasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Karakta zake huyu adui huwa anazunguka kutafuta mtu wa kummeza, kutafuta mashtaka. Kwa yuko active every single minute. Yuko active kutafuta ni yupi ambaye naweza nikammeza, maana yake naweza nikamuingiza kwenye ufalme wangu. Na hivi vita vinahitaji sana ubunifu wa kiroho kuweza kuvitambua, kwa sababu saa nyingine viko very silent, viko kimya. Unaweza kudhani kuna amani, kumbe tayari kuna uteketezwaji, yani kuna kuchinjwa tayari. Na ndio maana katika Waefeso 6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hauwezi kuona kwa macho, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona kwamba tunatakiwa tushindane, tunatakiwa tupambane, tunatakiwa tushindane, kwa sababu kuna kiumbe kinashindana na sisi, kuna kiumbe kinabeba mashtaka, kuna kiumbe kinabeba lawama, kuna kiumbe kinaachilia jeshi, kuna kiumbe kinaachilia mishale, kuna kiumbe kinaweka roadblocks usivuke mahali fulani. Kuna kiumbe ukienda kwenye mahusiano kinatangulia, kinaweka kizuizi, usiwe treated right, Kuna kiumbe ambacho kinataka uwe upsetted kila mara mpaka utakapo submit kwake. Sasa hichi kiumbe karakta zake miongoni mwake ni hizo, kwamba kinazunguka zunguka kama simba angurumaye kikitafuta mtu ammeze. Na ukiendelea pia kuangalia maandiko kwa kifupi tena, Yohana 10:10 mstari ambao tunaojua sana, nasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa ukiangalia kwa haraka, kila mtu anayepitia hali fulani kuna kitu ameibiwa. Yaani unakuta amepoteza amani, anasema sina amani moyoni. Unakuta amepoteza kazi, sina kazi, sina mahusiano, na naona nimeonewa mahali na maumivu. Kwa hiyo kuna kitu kinachukuliwa ndani ya moyo wake, mwisho wa siku kinaacha madhara kwenye moyo ambao ndio huo huo moyo unamwendea Mungu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo ukishakuwa umeathirika huo moyo, hauwezi kuwa na ibada tena iliyonyoka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia Yesu, mission yake, mission ya Yesu, na ndio maana niseme, ndio maana sisi tunasema we are disciples. Disciples ni wanafunzi wa Yesu. Sitazungumzia swala la disciple na waumini, lakini nazungumzia disciple. Hatuna, we are all believers of Christ. Yaani ukienda as flat as that, ukisema unamwamini Yesu, then mission ya Yesu ya kwake ya kwanza kabisa, nisome tena kwa haraka Luka 4:18. Alideclare very simple tu. Anasema this is the mission, this is the ministry ambayo ilimleta Yesu. Anasema Luka 4:18 mstari wa 18. Nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Hiyo simply ndo mission ya Yesu duniani. Baada ya hapo ni kuwafanya wanafunzi, lakini this was basic. Kisha wafungua walioteswa na kuwaweka huru, kisha wanakuwa wa kwake. The rest ni doctrines. Hii ndio ilikuwa mission ya Yesu. Sasa unaona kwamba katika hii hali alikuja kutoa kitu ambacho kimeporwa, kitu ambacho watu walioonewa wamekuwa maskini, amekuja kuwarejeshea kitu ambacho walikuwa wanastahili. Sasa concept hii ukiweka kichwani, ukiingia nayo kwenye maombi, yatakuwa very powerful. Very, very powerful. Kama utaelewa hii concept. Sitaki kuzungumza additional doctrines, nataka nizungumze the ministry of Jesus Christ. Simply. Na ukitaka kwenda sana practical, the book of Acts. Usiingie kwenye imani ya kanisa kabla makanisa au popote pale. Tukae tu kwenye maandiko katika ile eneo la huduma ya Yesu. Ndio kuweka watu huru, kuwafungua watu, vipofu wapate kuona tena, walioonewa waweze kuwekwa huru, na baada ya hapo aweze kuwaweka katika himaya yake, wawe wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kusema wawe waumini wa mtu, wawe wanafunzi wa Yesu. Tofauti ni kubwa kidogo. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba hivi ndivyo Yesu alivyokuja, na alivyokuja hivyo alikuja na mamlaka kamili zote za kuwaweka watu huru, na akaestablish ile principle ya jinsi ya kuwa huru, na akaacha utaratibu ambao uko very clear jinsi mtu anavyoweza kujitetea na kuwa huru yeye mwenyewe kwa kutumia taratibu zile ambazo aliziestablish. Sasa asilimia kubwa ni kwamba tuna fire extinguisher ndani ya jengo, moto unawaka ndani ya jengo, tunalilia watu walioko nje watusaidie, wakati wao hawana fire extinguisher. Ndio maana tunatafuta utaratibu wa watu kutambua wao wenyewe maeneo ambayo wanapitia ugumu, tunasema ni problem definition, then tunaangalia Namna ambavyo anatakiwa apply neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu na imani yake kusolve kile anachokipitia. Simple like that. Na tumepata testimony nyingi mno kwa muda mfupi, nyingi mno, nyingi mno, siwezi kueleza, nyingi mno. Pepo wanatoka just for a matter of phone call, kwa sababu mtu anaelewa principle fulani, unampigia simu pepo linatoka, kwa sababu ameelewa kitu anachotakiwa kukifanya. Lakini anasema nimekaa na hii hali miaka mingi, sikuwahi kujua kwamba ni pepo. Nimekaa na hii hali muda fulani, muda mrefu, sikuwahi kujua kwamba ni kizuizi. Kwa hiyo maadui wametuzunguka. Narudi kwenye msingi, maadui wametuzunguka, wanatengeneza silaha kila siku na watatengeneza kizuizi kila siku. Simply grow better, grow stronger. Yaani sisi tuimarike katika vita na tuimarike katika mapambano, tuweze kuendelea kupanua eneo letu la kutawala. Na ndio maana Mungu mwenyewe ni Bwana wa vita na anapenda vita sana. Kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya kileo tunasema anapenda ligi. Kuna mahali aliwaambia Wanaisraeli, nimewaacha maadui kwa ajili ya kizazi ambacho hakikuona vita. Kuna kizazi kilizaliwa hapo katikati kawa hakikuona vita, akawaacha maadui fulani makusudi ili wapambane nao waweze kujifunza vita, kwa sababu anajua hata ukivuka bila kupambana, ukienda next stage hauta survive, kwa sababu ni battle ziko kila hatua. Ukiwa na milioni 1 kuna vita yake, ukiwa na bilioni kuna vita yake, ukiwa na bilioni 10 kuna vita yake, ukiwa hujaoa kuna vita yake, ukiwa na mchumba kuna vita yake, ukiwa na mke kuna vita yake, ukiwa na watoto kuna vita yake, ukiwa hauna kuna vita yake. Kwa simply you grow stronger. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaingia kwenye wiki ya mapambano na nguvu za giza. Kwa hiyo ukisoma maandiko ambayo nimeshare hapa, kwa sababu ya muda sitaweza kuyasoma yote, naomba tu nikwambie hizi nguvu za giza baba yake ni mmoja, adui yake au kiongozi ni mmoja, lakini ana matawi mengi na vibaraka wengi mno, wengi sana, wengi sana, kuanzia waganga, washirikina, wachawi, sijui mizimu, sijui majini, sijui mapepo, malaika wabaya, roho zote zinazofanya kazi chini ya utaratibu huu. Chukulia tu kwamba hiyo ni hierarchy, wakuu wa giza, wakuu wa anga, jeshi la pepo wabaya, vyovyote vile, lakini the commanding center ni sehemu moja. Of course kuna divisions, lakini zimelenga mission moja ya baba yao, kuharibu. Sasa tunavyoingia katika kupambana, nataka nikupe tu analysis simple. Tutaenda kuangalia maeneo kadha wa kadha ya kushambulia, kadha wa kadha. Utashambulia whether kuna adui ama hakuna, wewe utashambulia, kwa sababu hiyo ni self check. Na endapo utaona ishara yoyote ile, uta-identify kama eneo au ajenda ya kuzidi kuombea. Nitatoa mfano. Kama nitaombea kuhusu suala la uchawi, nikajisikia napata upset ya tumbo, au nikalala nikaota kitu fulani kilichotokea in the past, then napata ajenda ya kuweza kuombea katika hilo eneo. Nikiomba kuhusu jambo la kwa mfano majini, mapepo yanayozuia kazi, mafanikio, ukaona ishara ya kitu fulani, sijui kazini, kitu fulani sijui kwenye fedha, chochote kile, then unapata kujua kwamba eneo hili linahitaji kukaa kwa muda zaidi. Kwa usiache kuwa sensitive kuweza kuanalyze hizi details za kivita. Ni kama vile unavyofanya vita vya kawaida, unamsoma adui na unajua kwamba barabara hii inayopita maadui huwa wana line up saa ngapi na ni nini ishara ya kuwepo kwao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunatangaza vita, lakini tunaacha techniques za vita nyuma. Alafu tunaenda blindly tukisema tuna grace, of course inakufunika, lakini mara nyingi unaweza ukashindwa kusimama katika kitu ambacho ingekuwa ni basic kabisa. Then katika hilo eneo ni kwamba ukishapata hizo details zinakusaidia kuengage better na deeper.
So katika maeneo yote, naomba nielezee eneo moja tu leo, na tutatembea kwa wiki nzima tukishambulia maeneo mengi mengi tu kuhakikisha kwamba unakuwa huru kwenye maeneo mengi. Katika ngazi ya familia kuna kitu ambacho kinawekwa kwenye familia. Tunasema ni kuna ukoo, kuna vizazi na vizazi, kuna mababu etc. Kama kuna sehemu ambako Ibilisi ameestablish legal rights za kumiliki watu kwa urahisi kabisa kwa kutumia basic principle, ni katika eneo la foundation ya familia au kwenye tuseme kizazi, uzao, generations. Kwa sababu kule kuna legal rights ambazo by virtue of being born, kwa kuzaliwa kule ni rahisi sana ile transaction inahama kwa urahisi mno kwenda kwa mtu mwingine ambaye amezaliwa. Na kuna tuseme kuna usimamizi wa upande wa giza ambao unasimamia kuhakikisha kwamba yote yaliyonenewa kwenye hiyo familia yanaendelea kuwa hivyo no matter where the person goes. Kwa hiyo hili ni eneo kubwa kabisa kuliko maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tutatumia pia nafasi ya kuangalia kwa undani namna ambavyo tunaweza tukawa tulirithi vitu, namna ambavyo kuna vitu inawezekana vinatutafuta na vinatuonea kutoka kwenye hilo shina, ama maeneo mengine ambayo tumekutana nayo tunapokuwa tunaishi baada ya kutoka kwenye familia. Na adui yako hatoki mbali. Adui ya mtu ni watu wanaomfahamu, au kwa lugha nyingine ni watu wa nyumbani kwake. Hatoki adui mbali asiyekujua kabisa. Lazima alishakutana na wewe kwa namna moja au nyingine, mka interact na akatengeneza desire za kukuattack. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna maisha ya aina, kuna profile za watu wanaishi maisha ambayo sio yao. Yaani mtu amefeli shule, amehangaika, ameishi mateso, lakini sio alichokuwa na stahili. Kuna mtu ameishi, amedivorce, sio alivyokuwa anatakiwa, sivyo alivyokuwa anatakiwa aishi. Kuna mtu ameishi katika namna ya kugandamizwa katika namna nyingi, lakini sivyo. Ni kwa sababu kuna mazingira ambayo yanaachiliwa kuestablish hiyo hali. Sasa wengi wamekufa na hali hiyo, wengine wameweza kugundua wakaengage maombi. Sasa nachoweza kusema ni kwamba tunavyoingia kwenye maombi haya ya vita, ninaomba uwe careful sana, uwe makini sana. Utakavyoingia unahangaika na maadui zako wewe mwenyewe. Unahangaika na maadui zako wewe mwenyewe. Ni lazima ujue nini maana ya kuonewa na kugandamizwa. Yesu kwa vyovyote vile, kila alipokuwa anatoa pepo, alitoa pepo kwa kulikaripia. Yesu kila alipokuwa anakemea hali fulani, ukisikia kukemea sio habari za kuzungumza politely, alikuwa ana confront. Kwa hiyo kuna maombi ya kuconfront na kuna maombi ya kumnyenyekea Mungu, lakini hatuna maombi ya kumnyenyekea Ibilisi. Huwa hatunegotiate na Ibilisi kujaribu kukubaliana kwamba sasa nakuomba uachie hili eneo ambalo nilishalinunua kimsingi ni la kwangu, naomba uondoke kwenye hili eneo. Hakuna kitu kama hicho. Huwa tuna confront based on the entitlement ambazo tumepewa na Mungu. Kwa hiyo maombi mengine ni yale ya mahusiano na Mungu ambayo tunamwendea Mungu kwa unyenyekevu, kwa kumwabudu, kwa kumshukuru, sawa na Zaburi 100 mstari wa 4. Yaani hayo ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Yale ya kutawala tunatumia power. Ni sawa na mkuu wa mkoa akienda kwa mheshimiwa namba 1, anakwenda kwa unyenyekevu kabisa, anachukua maagizo na anakuwa mpole na mnyenyekevu. Akienda kwenye eneo lake la kazi, anatumia mamlaka alionayo, anaanza kucommand the entire structure ya mahali pale. Sasa itashangaza sana, umekuwa mkuu wa mkoa fulani, alafu unaenda kule unaanza kuomba watu wa kusapoti Na matokeo yake unafeli, unamrudia mkuu aliyekuteua, unamwambia wale watu nimewashindwa, naomba unisaidie. Of course atakutengua. Sababu anamwambia nisha kupa mamlaka, we haufai. Kwa hiyo nia ya Mungu ni si kutawala. Yeye kama alivyofanya kufungua watu walioonewa, ndivyo anavyotaka tuishi huru. Kwa hiyo nataka nikupe tu hiyo ndio habari njema ya mbinguni. Huo uhalali unao, ni haki yako kuishi katika uhuru. Kwa hiyo kama kuna eneo unalohisi kwamba umeonewa, wiki hii ni wakati wa kudili na hilo eneo, na utalikonfronti kweli kweli, na vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Nitakuongoza maombi hapa, utafanya na vitu vitatokea. Utapigiwa simu na ndugu zako, utapigiwa simu na watu unaowajua, utashangaa watu wanaanza kuhaha, utashangaa vitu vinaanza kutokea katika maisha yako ambavyo hukuwahi kudhania kama ni shida. Wengine watakuwa ni watu wa nyumbani kwako kabisa, ila tu usikasirike ukaenda kubeba panga ukaanza kudili nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi waliomo humu ni wana maombi, Mungu awabariki sana. Lakini tunazungumza kwa ajili ya pia wale watu ambao wanajifunza kwa mara ya kwanza. Watu walituandikia sana wakatuambia tunaombaje. Kwa hiyo huo ndio msingi kwa ajili ya walio wengi. Naomba nisome maandiko ya leo, alafu tutaingia kwenye maombi yetu mafupi. Zaburi ya 42 mstari wa 9 inasema, nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui akinionea? Daudi alikuwa anajaribu kusema hivi, ni kwa nini? Yaani mbona kama nimeonewa? Je, Mungu umenisahau? Kwani umenisahau? Kwani nakwenda nikihuzunika? Huzuni inaambatana na kuonewa. Ukionewa ukaporwa haki, hauwezi kuwa na amani. Isaya 54:14 mstari wetu wa leo unasema, utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuonewa ni kitu kibaya jamani. Kuonewa ni kitu kibaya. Wana wa Israeli walionewa Misri miaka 400. Walikuwa chini ya utaratibu wa Kimisri, chini ya leadership ya Kimisri. Walikuwa wanapangiwa masaa ya kula, masaa ya kufanya kazi, mpaka siku Mungu alipowaambia kwamba nitawatoa kwenye huo utumwa. Unaitwa ni utumwa. Yaani utaratibu umekugandamiza, unakuwa ni mtumwa. Unakuwa hauishi kwa uhalali wako tena, unaishi kwa sababu ya yule aliyekusimamia katika utaratibu huo wa kwake. Akisema yeye, akikomandi yeye, akibana pesa, lazima uende ufanye jambo baya ndipo aweze kukupatia pesa. Anakupangia hata pesa ya kula uipate labda kwa uasherati, uipate kwa kudanganya, uipate kwa chochote kile. Yaani anakuburuza, na nia yake ni kwamba akumalize kabisa. Kwa hiyo usipopambana utashangaa unatokomea kabisa. Lakini ukipambana unashangaa hali inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nirudie mstari unasema, utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Huu ni mstari wa mapigano. Ni mstari unaoonyesha kwamba kuna namna ya kushindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hii mistari, Matendo 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Hizi nguvu sio nguvu za kunegotiate, sio nguvu za kwenda kukaa na kusema na kuomba unisaidie jambo fulani. Ni nguvu za kushindana. Naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema. Haleluya, haleluya. Kazi njema. Kazi njema ni ile ya Luka 4:18. Na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo kuna kuonewa na Ibilisi. Anaonea. Yaani sio haki, lakini anapora haki, anaonea watu. Kwa hiyo watu wanaumia. Naye anawaponya wote walioonewa. Sasa kuna kuponywa magonjwa, kuna kuponywa kuonewa au kugandamizwa. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umekaribia kuisha. Nimeweka msingi huu, ndugu yangu, uelewe kwamba tuna vita mbele yetu. Mwaka huu kama kuna hali ambayo imekuwa na wewe muda mrefu, itangazie hatima yake sasa. Itangazie vita. Itangazie vita. Na vita hivi vinaanza leo na wiki hii yote, na kisha baada ya hapo based on au kutokana na analysis utakayoiona ya maeneo yanayohitaji ziada, utaendelea kutengeneza maombi ya kuendelea kuengage more deeper kwenye hilo eneo. Kwa kama una struggle kwenye eneo lolote lile, naomba ushughulike nalo sasa, ushughulike nayo wiki hii. Kwa hiyo ninachotaka kwenda kufanya sasa hivi, nataka tuingie kwenye maombi kwa nia ya kutengeneza msingi wa maombi yetu ya wiki nzima na kuanza kutikisa ngome ambazo zimetuzunguka, ambazo ni hizi nguvu za giza. Nikuombe, kama haujamkiri Yesu, muhimu mkiri. Vinginevyo kunaweza kukawa kuna shida. Hii vita inabidi uvae combat ya rohoni, uingie kwenye line of battle kama Daudi alivyoingia akamconfront Goliath. Kwa hiyo ninakuomba sana uvae ujasiri. Namna unavyochukia hiyo hali ulionayo ndivyo unavyotaka tuingie kwenye nafasi hii kupambana. Ninaassume kwamba ulikuwa na sisi wiki iliyopita yote ya siku 7, na zile hatua ambazo tulizoziomba tumemaki kama tick tayari. Kwa hiyo ninaamini kabisa uko entitled kuengage katika hii phase 2. Na kama utakuwa unahitaji msaada, utaona vitu au ishara au maono yanayokutisha, usiogope. Kama jinsi mistari inavyosema, usiogope. Utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Lakini pia ukitaka msaada, tupo macho, utatupigia simu, tutajaribu kukusaidia vyote vile iwavyo, wala usiwe na wasiwasi. Mambo ya rohoni ni kweli tupu na yana matokeo instant. Kwa hiyo weka nia yako, kuwa imara. Tumekuja kwa pamoja, ni neema ya pekee. Let's do it together. We are here to support you na tutasupport each other. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa sababu tumezungumza habari ya maombi ya vita, naomba usifanye maombi ukiwa umelala kitandani. Simama hapo chumbani. Kama una chumba, Mungu amekujalia chumba, simama. Kama uko sehemu yoyote nyingine, jitahidi tu usimame. Tutaingia kwenye vita, utaomba huku ukiwa unazunguka zunguka, huku ukiwa una attack, yani una confront, unakemea, sio katika hali ya kunegotiate. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Basi kwa dakika chache sana naomba tuingie kwenye maombi. Nimetumia muda mwingi kwa sababu ya kuweka msingi, lakini naomba tuombe sasa. Kama unaweza kusimama juu, simama juu. Tutaomba pamoja na Mungu akubariki. Kabla hatujaendelea, nataka nihakikishe kwamba tuko sawa sawa. Naomba kila mmoja hapo uliposema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naja kwako, naomba nguvu, naomba ujasiri, naomba ujasiri, naomba unisaidie, naomba unifunike na damu yako, naomba unishindie maadui zangu wanaonitesa, wanaonionea,
Tetee watoto wako, tetee watoto wako,
wanaonifunga. Naomba Bwana unionyeshe kila adui aliyeingia kwenye maisha yangu, aliyebana maisha yangu, aliyenionea mahali popote pale.
tetee watoto wako, watetee watoto wako Bwana,
Kuanzia leo maadui zangu wote waonekane, maadui zangu wote uwafunue wiki hii, ukawafunue maadui wote wa maisha yangu.
tetezi Bwana, mtetezi ila wewe pekee. Oh, watetee wako, watetee watoto wako, ukawashangaze wiki hii Yesu, shangaze,
Bwana ukanisaidie, unipake mafuta mabichi nikawashinde kama jinsi Daudi alipomshinda Goliati. Kwa jina la Yesu.
Oh Bwana, karibu. Oh Bwana,
Yesu nimeomba.
tawala maisha
Yes, amen. Sasa naomba tuingie kwenye maombi. Hapo ulipo, nataka tuanze kutupa mashambulizi kwa maadui zetu. Hii ni namna tu ya kutengeneza battleground, engage in the spirit.
Kuna kitu nataka kitokee upande wako. Nataka umwambie Yesu aingie kwenye kila mahali giza lilipoachiliwa, wakaficha silaha, wakaficha ufahamu, wakaweka vitu ambavyo haukuviona, vikafunikwa na giza. Kuna giza, maana yake ni kwamba giza linafanya usione vitu, giza linafanya usione dira, giza linafanya usione ufahamu ambao utakupa kutoka. Giza ni jambo linakupa limitation. Sasa Yesu ni nuru. Nataka umwambie achilie nuru kwenye hilo giza ili uanze kuona. Utaona maadui, utaona silaha zao, utaona mitego yao, utaona mbinu zao, na wakiona mwanga wanaanza kudisappear, wanaanza kukimbia, wanaanza kupotea. Utakuwa unaachilia moto, utakuwa unaachilia nuru, utakuwa unaachilia silaha za Mungu, utakuwa unaachilia kila aina ya kile ambacho Roho Mtakatifu atakusaidia kukitamka. Wewe tamka kwenye eneo, na ukiwa unafanya hivyo ufunge macho yako. Yesu atakuonyesha vitu vya kwenu, vya kwenu, mimi sivijui, vitu vya kwenu. Atakuonyesha mahali, atakuonyesha mahali ambapo labda uliwahi kukaa, labda uliwahi kuishi. Utamwona mtu, wewe tupa moto, wewe tupa moto. Kuna mtu atakuwa anahangaika kule, kuna mtu atakuwa anahangaika kule. Hii ni moment very special. Hii ndio technique ambayo wengi hawana. Hii ndio approach ambayo wengi hawana. Hichi ndio kipindi ambacho una engage katika spirit, unatuma silaha. Silaha zetu zina nguvu katika Bwana, zielekeze mahali pale, zinahitaji kutumwa. Unatembea katika mwili ndio, lakini tunapambana katika roho. Nataka ufunge macho, uelekee kule ambako Roho Mtakatifu anakuelekeza. Nami namuomba Mungu hapa akufunulie maeneo, akufunulie maeneo. Utakapokuwa unaomba kuhusu hiyo situation, wewe muamini Roho Mtakatifu. Hawezi kuachilia haya maono asiachilie nguvu. Akiachilia maono, anaambatanisha na nguvu, anaambatanisha na upako. Hiyo imani ulionayo inasaidia kudili na maadui. Wewe naomba mimina maombi yako. Confront, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Tumia kinywa chako, tumia sauti yako. Kwenye kinywa kuna uzima, kwenye kinywa kuna mauti. Hebu tamka, tamka maneno kwa kinywa chako. Tamka maneno kwa kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sante Bwana kwa damu yako, sante Bwana kwa damu yako, damu yako Bwana, damu ya ukombozi, damu yako Yesu, damu ya ukombozi iliyonunua watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa. Watu hawa Bwana wamenunuliwa kwa damu yako. Yesu wanunue, Yesu walipie, Yesu waokoe, Yesu waokoe, Yesu wavushe kila mahali walipowekewa mikataba, mikataba ya kuzimu ikabadilisha maisha yao, wakafanya transaction za kubadilishana nafsi za watu hawa. Yesu, hiyo mikataba na iharibu sasa, na reverse hiyo mikataba, na haribu hiyo mikataba, na reverse hizo transaction katika jina la Yesu. Nafuta mikataba, mikataba ya wachawi, mikataba ya waganga, mikataba ya mizimu, mikataba ya mashetani, mikataba ya washirikina. Wako watu wa familia waliwauza watoto wakiwa watoto kabisa. Bwana, nafuta hiyo mikataba kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia ishara zako Bwana, achilia ishara zako Bwana, ukapate kuonyesha maeneo ya kuombea, maeneo ya kuombea. Kila mmoja na eneo lake Bwana, mfunulie sasa, mfunulie sasa, mwingine kule kwao, mwingine kule kwao, mwingine kwa wakwe, mwingine kwa mke wake, mwingine kwa mume wake, mwingine Bwana kazini, mwingine Bwana kwa mahusiano. Oria mashekeremeseke, na iachilia nguvu ya Roho Mtakatifu sasa kila mahali. Angaza Bwana, wewe ni nuru, funua, funua Bwana hilo giza. Giza limeficha vitu, giza limeficha vitu, limeficha vitu, vitu vya kichawi, limeficha vitu vilivyofanyika na mabibi, vilivyofanyika na mababu. Oh, kwa jina la Yesu Bwana, achilia, achilia nuru yako, hiyo nuru kama radi, hiyo nuru kama umeme, inaangaza, inaangaza, inatibua. Wanaonekana, wanaonekana walivyofanya hivyo vitu, wanapigwa kwa moto wa mbinguni. Na rusha moto, rusha moto sasa, rusha moto sasa, peleka moto, peleka moto kwenye ukoo, kwenye shina, kwenye uzao, mahali popote unapoonyeshwa, kule kazini, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Tunaungana, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya. Tunalo eneo la vita, ndilo hili, hakuna eneo lingine.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Tunatembea katika mwili ndio, lakini tunapambana katika roho. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kwa jina la Yesu, peleka moto, peleka moto. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anafanya.
Yesu, napeleka moto wa Roho
Peleka moto, tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, peleka moto.
kila mahali walikojificha, kila mahali
Pepo lote la umaskini linalokugandamiza, hebu peleka moto pale. Yoyote aliyefanya hiyo transaction ikaleta hilo pepo, futa hiyo transaction.
napeleka moto wa Roho Mtakatifu kwenye mapango yaliyojificha, napeleka moto wa Roho Mtakatifu kwenye mapango yao, napeleka moto wa Roho
Kuna transaction moja tu imefanyika kulileta hilo pepo, hiyo ni hali imeachiliwa. Ni umaskini ndio, lakini ni hali ya pepo, ni hali ya kijini, ni hali ya ulimwengu wa giza.
kwenye vyao, napeleka moto wa Roho Mtakatifu katika mazingira yao, napeleka moto wa Roho
Kuna transaction imefanyika mahali, nataka upeleke moto pale, futa hiyo transaction, futa hiyo transaction.
Moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu ifute, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute, damu ya Yesu ifute hatia, damu ya Yesu ifute hatia, damu ya Yesu ipindue, pindua, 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 pindua viti, pindua meza, pindua meza, pindua meza.
Waliokaa wakapatana, wakafanya maagano, wakasema huyu awe maskini, hicho kiti kilipuke moto, hicho kiti kilipuke moto, hicho kiti kilipuke moto, lipua hicho kiti, lipua hicho kiti, lipua sasa, lipua hiyo kiti na hiyo meza, wateketee waliokalia CV yako, waliokalia CV yako, waliokalia jina lako, wateketee kwa moto, wateketeze kwa moto, wateketeze kwa moto.
Oh, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipite sasa. Oh, ipindue meza, ipindue meza, damu ya Yesu ipindue meza, damu ya Yesu ipindue meza, damu ya Yesu ipindue meza, meza za watesi, meza za wabaya, meza za maadui, meza za kichawi.
Kwa nini usiendelee? Kwa nini usifanikiwe? Peleka moto, peleka moto, peleka moto, wateketeze. Huu moto unaosema ni wa Roho Mtakatifu, peleka sasa, peleka sasa. Rama shekeremeseke rimasata ramashaka, peleka moto.
Oh, damu ya Yesu ipindue meza.
Oh, maombi yana change vitu, maombi yana change vitu.
Hao watu walipofanywa viti, yeyote aliyefanywa kiti, yeyote aliyefanywa yeyote aliyepewa mikoba, damu ya Yesu ipindue meza, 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 damu ya Yesu ipindue kiti, damu ya Yesu ipindue, pindua, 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 katika jina la Yesu.
Oh, there is a movement. Rama shekeremeseke. Oh, katika jina la Yesu, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wanakutafuta kwenye familia, wakupe mikoba, wakupe mikoba. Peleka moto, peleka moto kwa wazee wanaotumika sura zao kwenye ndoto. Peleka moto, peleka moto. Waambie sikutaki, waambie sikutaki, na sura zako na silaha zako na mikoba yako, peleka moto.
Na yale yaliyobaki yaliyojificha sana, oh, yote yapinduliwe, yote yateketee, yote yamalizwe leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu.
Rama shekeremese, peleka moto, peleka moto. Kazana, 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 peleka moto. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Remo shenderemeseke, peleka moto. Sasa umekuwa shujaa, sasa umekuwa shujaa, sio tena awamu ya kuombewa.
Damu ya Yesu ipite, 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 damu ya Yesu ipite.
Unaomba kwa ajili yako. Tembea, tembea, ombea familia yako, ombea uzao wako, ombea ndoa yako, ombea mume wako. Ni saa ya kumpeleka mbele za Mungu.
Ikomboe mwovu, ikomboe kila kilichofichwa, kila kilichofichwa, kila kilichofichwa, kila kilichonyang'anywa, kila kilichonyang'anywa.
Chochote kilichoko ndani yake kinachozunguka familia yako, kihamishe sasa, kihamishe sasa katika jina la Yesu.
Wengine wamenyang'anywa hatima zao, wengine wamenyang'anywa ndoa zao, wengine wamenyang'anywa watoto wao, wengine wamenyang'anywa ndoa zao na waume zao, wengine wamenyang'anywa Bwana, wameonewa, wameonewa, wameibiwa, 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 wameibiwa Bwana, wamenyang'anywa haki zao, wamenyang'anywa haki zao.
Pambana mpendwa, pambana mpendwa. Yes, ni wakati wa kushifti vitu. Usikae chini, usikae chini na kuona hapo, usikae chini. Tafadhali tembea, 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 wapelekee maadui moto. Rama shenderemeseke. Unaonekana kama chizi, lakini nakwambia ndivyo namna hivyo inavyofanyika. Hivi ndivyo namna, hakuna chemistry nyingine. Rama shenderemeseke.
Lakini Yesu, neno lako linasema utakawathibitisha katika haki, utaona mbali na kuonewa, mbali na hofu.
Nimethibitisha hii approach inafanya kazi, niamini mimi. Oria mashekeremeseke. Hamisha, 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 hamisha wachawi wanaokukamata, wachawi wanaokuzunguka, majina wanaokuzunguka, hamisha kwa jina la Yesu.
Kila silaha, silaha za kuzimu, silaha za kuzimu, silaha ile ya kuzimu, tunaishushia moto, moto wa Roho Mtakatifu kwenye ghala ya silaha za kuzimu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye ghala ya silaha za kuzimu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ikateketeze kila kilinge, kila kilinge, kila kilinge, kila kilinge, kila kilinge, kila kilinge, vilinge vya wachawi, vilinge vya mizimu, vilinge vya wachawi, vilinge vya mizimu, vilinge vya wachawi, vilinge vya mizimu ya familia leo, oh, imevamiwa, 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 kambi zao zimevamiwa, kambi zao zimevamiwa, kule mapangoni, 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 mapangoni wamevamiwa, mapangoni wamevamiwa, mapangoni wamevamiwa, popote walipofichwa wanatolewa, watu hao wanatolewa, watu hao wanatolewa, kila walikofichwa wanatolewa, kila walikofichwa wanatolewa.
Wapelekee moto, wapige kwa moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto kama umeme. Yesu ni nuru, akapate kuwateketeza, akapate kuwaangamiza katika jina la Yesu. Wewe peleka moto katika kila mazingira wanaoandaa ya kukuweka wewe. Wamekuweka mahali wakakuchorea mstari, peleka moto, kata hiyo hali. Endelea kuomba, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, vifungo vya ndoa, vifungo vya ndoa, vifungo vya ndoa. Yes, watu wengine hawaolewi, watu wengine hawapati wachumba, watu wengine wanachezewa tu. Oh, nataka uombe, peleka moto. Hivyo ni vifungo, peleka moto. Wengine wana ndoa hawaifurahii, peleka moto katika kila mtu aliyefanya huo mkataba wa kufanya ukose amani, wa kufanya upoteze amani, wapige kwa moto, wapige kwa moto.
Wengine wamefichwa baharini wanatolewa, wengine wamefichwa ziwani wanatolewa, wengine wamefichwa angani wanatolewa, wengine wamefichwa kwenye mashimo wanatolewa, kila walikofichwa watu hao wanatolewa sasa hivi, wanatolewa wanawekwa huru, wanatangaziwa uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kata hiyo mikataba, ifute kwa kauli yako, ifute. Walikaa mahali wakaweka kauli, wewe futa kwa jina la Yesu. Futa sasa hivi, futa sasa hivi, futa sasa hivi, futa sasa hivi, futa sasa hivi kwa jina la Yesu. Futa, futa kwa damu, futa kwa damu ya Yesu. Una uhalali wa kutumia damu ya Yesu. Ni kama wino unavyoweza kuandika, Waliandika mahali, wewe unafuta, unasema sio hivyo, huo mkataba uko tofauti.
Popote walikofichwa watu hawa, wanatolewa, wanakombolewa, wanakombolewa.
Oh, tumia kalamu, tumia kalamu. Wewe una uhalali na mume wako, huyo mchepuko hana uhalali, huyo mchepuko hana uhalali.
Walikofichwa wanatolewa, walikofichwa wanaondolewa, walikofichwa wanaondolewa katika jina la Yesu.
Oh, futa sasa hivi, utaona inatokea katika ulimwengu wa mwili.
Yes, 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 yes.
Wewe peleka damu ya Yesu, futa kwa jina la Yesu.
Walikofichwa wanatolewa, walikofichwa wanatolewa katika jina la Yesu.
Huo uhalali unatoka wapi? Katika jina la Yesu. Mimina nguvu za Mungu mahali pale, endelea kuwataki, confront your situation, ikataa your situation, sema sivyo unavyostahili kuwa, katika jina la Yesu.
Waliolaaniwa wanageuziwa sasa imekuwa baraka. Kila laana inageuka kuwa baraka, kila laana inageuka kuwa baraka, kila laana inageuka kuwa baraka sasa.
Rama shenderemeseke, katika jina la Yesu.
Kila laana inageuka kuwa baraka.
Ingekuwa hakuna kupigana, wana wa Israeli wangeenda Kanani bure, wangeenda Kanani kwa uwezo wa kitofauti pasipo kupitia vita.
Waliolaaniwa kwa maneno, waliolaaniwa kwa kafara, waliolaaniwa kwa njia yoyote ile, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa.
Lakini vita ipo, kila hatua kuna mapambano, kila hatua kuna anayezuia.
Laana za kila namna, laana za kutapika, laana za upofu, yeyote aliyelaaniwa, yeyote aliyelaaniwa, tunageuza laana ziwe baraka, tunageuza laana ziwe baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ukitaka uzao kuna anayekuwekea breki. Oh, sio Mungu huyo, sio Mungu. Kuna adui anajiinua tu. Mwambie Mungu, naomba nguvu nipambane na huyu adui. Ye Mungu anakuwazia maneno mema, anakuwazia mawazo mema. Wewe pambana, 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 pambana na hao maadui.
Oh, watu hawa wawe huru, watu hawa wawe huru, watu hawa wawe huru, wawekwe huru Bwana, wawekwe huru Bwana.
Wanyang'anye haki yako, wanyang'anye walichokichukua.
Waliofungwa kwa minyororo, hiyo minyororo ikatwe, minyororo ikatwe kwenye miguu, minyororo ikatwe kwenye mikono, minyororo ikatwe kwenye shingo, minyororo ikatwe kwenye vichwa, minyororo ikatwe, minyororo ikatwe, minyororo ikatwe, minyororo ikatwe, minyororo ikatwe, minyororo inakatika sasa, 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 katika jina la Yesu.
Wamechukua cheo chako, miaka mingi hujapanda cheo, unapata mshahara mdogo. Hebu mwambie Bwana, sio Mungu anakuzuia huyo, huyo sio Mungu. Ndani yako una uhalali kwamba unastahili mshahara mkubwa, basi ni adui. Wewe pambana, kesho utaende kifua mbele, uende kwa imani, utaanza kuona mambo yanatokea. Unahitaji nguvu za kimbingu, unahitaji nguvu za tofauti kuconfront situation na imani juu na tumaini juu na uvumilivu juu. Hebu pigana kwa jina la Yesu. Rama shanda ramoseke ripa sanda ramashaka.
Tunakata minyororo, tunakata minyororo, minyororo iliyowafunga, chain divorce, chain za laana, chain za marital problem, chain za matatizo ya uzazi, chain zote zinalaaniwa sasa, zinalaaniwa sasa.
Oh, we engage in the spirit. Tuna raise petition kwa kila aina ya mapatano na kila aina ya kesi iliyofunguliwa kwenye mahakama yoyote katika jina la Yesu. Mahakama za kuzimu, mahakama za wachawi, tunapindua hizo mahakama, tunapindua hizo judgment, tunapindua hizo conclusion.
Oh, Yesu anatulaani, Yesu anatulaani, Yesu anatulaani.
Rama shenda ramoseke.
Minyororo inalaaniwa na Yesu, minyororo inalaaniwa na Yesu, vifungo vinalaaniwa na Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, we pray. Holy Spirit, we pray. Engage yourself, engage yourself by fire in the name of Jesus. Rama shekere meseke ripa satara masaka nari mashete.
Oh, uovu wote unabatilishwa sasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweka huru, damu ya Yesu inafungua vifungo, damu ya Yesu inafungua vifungo.
Omba, omba mpendwa, omba, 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 omba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Sema moto wa Roho Mtakatifu, peleka huo moto.
Vilinge vyao vinavamiwa, oh, vilinge vyao vinavamiwa, mapango yao yanavamiwa kila mahali, oh, kwenye migomba, kwenye miti, oh, miti ya ukoo, kwenye vichuguu, kila mahali katika jina la Yesu, kwenye makaburi, kila mahali katika jina la Yesu.
Mwambie Roho Mtakatifu, nenda, nenda, funua mambo yaliyofichwa, yaliyofichwa kwenye familia, yaliyofichwa katika viringe, yaliyofichwa katika maeneo ya matambiko. Sema Bwana, popote nilipowekwa jina langu, naomba utoe, toa majina yangu katika mikutano ya kichawi, mikutano ya maagano, mikutano ya mizimu, mikutano ya ishara za kuzimu.
Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, hawa wafunguliwe. Hizi siku 8 kisibakie chochote ambacho hakijagunduliwa katika jina la Yesu.
Sema toa jina langu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anasubiria ishara yako, anasubiria amri yako.
Kila jambo liwe wazi, kila jambo liwe mchana peupe, kila kilichofichama, oh, kikagundulike sasa.
Yeye anapatana na mwanadamu, ndio maana anasema ni msaidizi. Anataka utoe sauti. You are now commanding, you are now commander.
Wanaoumwa, wanaoumwa magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kipepo, kansa za kipepo, visukari vya kipepo, ukimwi wa kipepo, oh, magonjwa ya kichwa ya kipepo, magonjwa ya presha ya kipepo, presha, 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 presha za kipepo, presha za kipepo, migraine, migraine, migraine headache, migraine headache, migraine headache za kipepo, za kipepo, za kipepo.
Katika jina la Yesu. Mungu alitupa nafasi ya kutawala dunia. Anasema wewe utawale, anasema wewe utawale. Ndipo alivyomuumba Adamu. Sijasema mimi, Adamu aliumbwa ili atawale. Wewe ni nani? Wewe ni mwana kama Adamu alivyo. Hebu tawala, hebu tawala. Usitegemee kuingilia tena, usitegemee kuingilia tena. Anasema wewe ukisema mimi nitatenda, kwa sababu unatawala. Ukitaka shida basi ataziachilia kwa jina la Yesu. Tunahamisha leo, tunahamisha leo utawala uwe wa kimungu, utawala ufanane na wa Mungu, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu.
Laana hizo tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunazivunja kwa damu ya Yesu. Tunatangaza uhuru, tunatangaza uhuru kwa mtu huyu anayeumwa kichwa, tunatangaza uhuru kwa mtu huyu anayeumwa presha, tunatangaza uhuru kwa mtu huyu anayeumwa miguu, tunatangaza uhuru kwa mtu huyu anayeumwa tumbo, tunatangaza uhuru kwa mtu huyu anayeumwa vidonda vya tumbo, anayeonewa, kila anayeonewa tunatangaza uhuru kwake.
Hebu hamisha, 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 hamisha magonjwa, hamisha shida, hamisha mateso, hamisha. Oh, kama unasikia kutapika, wewe tapika tu. Katika jina la Yesu tunapitisha moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka ishara, anataka amri, anataka amri, utoe maelekezo yeye afanye. Katika jina la Yesu tunaachilia Bwana nguvu za Mungu juu ya kila mtu anayeomba sahihi kwa jina la Yesu.
Anayeonewa amenyang'anywa watoto, oh, tunaruhusu wapate watoto sasa. Wewe Bwana ulete watoto karibu na kuzalisha, ushindwi kuwazalisha.
Roho Mtakatifu, ingia kwenye kila mwili, chunguza kama kuna jini, kama kuna pepo, kama kuna uchawi, kama kuna ishara za mizimu, chale za kuzimu, tunazifuta kwa damu ya Yesu.
Oh Bwana, tawala, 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 take over, take over, take over. Mtosi mpaka unyayo, mtosi mpaka unyayo.
Roho Mtakatifu, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa jeshi lako, pambana nao Bwana kwa jina la Yesu.
Wengine wamefungiwa kwenye vilinge vya waganga wa kienyeji walikoenda wao wenyewe, leo wanatolewa, leo wanatolewa.
Kama ilivyokuwa vita kwenye Ufunuo 12, ikawepo vita mbinguni. Oh, malaika akapigana na lile joka.
Msako unapita, msako unapita, msako unapita.
Joka, joka limebeba kikosi, limebeba wachawi, limebeba washirikina, limebeba majini, limebeba mapepo.
Yes, malaika wa vita anapita kufanya msako, malaika wa vita anapita kufanya msako, anatoa walio wa Mungu, anawatoa walio wa Mungu.
Malaika Mikaeli anapambana nalo, anapambana nalo. Hebu omba kwa nguvu, omba kwa nguvu.
Mateka wanawekwa huru, mateka wanawekwa huru, mateka wanafunguliwa, mateka
Mungu aliachilia vita ikapigwa mbinguni, wewe achilia vita ipigwe duniani.
Hebu achilia amri, achilia kauli kwa jina la Yesu.
Wanaachiliwa sasa, watoke huko walikofungwa, watoke walikofungwa.
Mungu ameachilia kibali, upambane, upigane.
Nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao ziachiliwe huru, nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao ziwekwe huru, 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 ziwekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, lazima kuna mabadiliko. Waambie mimi nasogea mbele, waambie lazima nisogee mbele. Itaeleweka saa hii, itaeleweka mara hii. Uliomba kwa upole miaka mingi, oh, ukaona mambo hayatokei. Sio Mungu amekuzuia, sio Mungu anazuia, anataka uengage, anataka uingie dipu, anataka uingie dipu.
Oh, uhuru wa Roho Mtakatifu, uhuru wa damu ya Yesu, uhuru wa jina la Yesu, uhuru wa msalaba.
Ukivuka mbele utakutana na maadui wengine. Wewe unakuwa tu imara, inakuwa tu imara. Kila siku maadui wapo wanatengeneza silaha, wewe ingia tu dipu katika jina la Yesu.
Ninatangaza uhuru, ninatangaza mwaka wa kuinuliwa kwao, ninatangaza mwaka wa kufanikiwa kwao, ninatangaza mwaka wa uhuru kifedha, ninatangaza mwaka wa uhuru katika ndoa, ninatangaza mwaka wa uhuru katika mahusiano.
Silaha zetu za tofauti zina nguvu katika Bwana. Oh, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Hebu pigana mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Tuna engage katika mageti yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Tunaachia damu ya Yesu kwenye mageti hayo, tunayapasua.
Oh, freedom and happiness, freedom and happiness, freedom and happiness katika malezi ya watoto, katika makuzi ya watoto, katika afya za watoto wao.
Yameficha silaha, yameficha zana, yameweka zana za watu, yameweka vitu vya watu, yameweka hazina za watu. Yo, zimewekwa hazina kwenye mageti ya kuzimu, zimewekwa hazina kwenye mageti ya kuzimu.
Freedom and happiness in Jesus' name. Yes, hizi ndizo benefits tunazozipata katika ufalme wako Bwana, because your kingdom, imetawaliwa na righteousness, peace and joy, righteousness, peace and joy, righteousness, peace and joy.
Kazi za watu zimefichwa kule, CV za watu zimefichwa kule. Umeingizwa kwenye listi ya watu wasiosogea katika jina la Yesu. Pambana, pasua mageti, pasua hayo mageti, pasua hayo mageti yaliyoficha vitu, hayo mateka. Yesu alisema nilikuja kuwatoa mateka waliotekwa.
Yeyote ambaye uovu unamshikilia ili asiwe righteous, yeyote ambaye ubaya unamshikilia ili asiwe na furaha, yeyote ambaye uovu unamshikilia ili asiwe na amani, leo tunamweka huru, leo tunamweka huru, atakuwa huru kweli kweli, maana ufalme wako ni righteousness, peace and joy, righteousness, peace and joy, righteousness, peace and joy, righteousness, peace and joy, righteousness, peace and joy.
Wewe umetekwa, umetekwa mahali, kazi ikatekwa, ndoa ikatekwa. Hebu sema mateka wawe huru. Hebu toa, hebu toa, vunja kwenye hayo mateka. Yesu mwenyewe alikuja kuwaweka watu huru. Hebu sema nataka kuwa huru kwenye eneo la elimu, eneo la ndoa, eneo la mafanikio katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. This is battle now in heavens. Oria mashenderemeseke ramashataramoseke. Tunafunga kila eneo katika jina la Yesu.
Magereza ya kimwili yanabomolewa, magereza ya kiroho yanabomolewa.
Nguvu za makaburi, nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu zinazotumia ishara za kila aina, ushirikiano wa kila aina, zinazotumia maji, zinazotumia anga, kwa jina la Yesu.
Wengine wameonewa, wameshingiziwa, mashutuma ya uongo, mashutumu ya uongo, jela za uongo, zote zimebuma leo katika jina la Yesu, zinabomolewa leo katika jina la Yesu.
Sawa na maagizo ya Bwana, tukifunga duniani na mbinguni anafunga. Kwa jina la Yesu tunafunga mawasiliano, tunafunga communication, tunafunga operation zilizoachiliwa zenye majina ya wana wa Mungu walioko mahali hapa, tunazifuta sasa, tuna declare zina uhalali kwa jina la Yesu.
Mashimo ya simba, matanuru ya moto, yote yanazuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawatangazia uhuru watu awamu ya sita, tunawatangazia uhuru watu awamu ya sita, tunawatangazia uhuru watu awamu ya sita katika jina la Yesu.
Tunaachilia moto wa mbinguni, ishara za mbinguni, tunaamuru jeshi linaloongozwa na malaika Mikaeli likapige kwa jina la Yesu operation za kuzimu.
Uhuru wa Roho Mtakatifu, uhuru wa msalaba, tunawatangazia uhuru watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Something must happen. Endelea kuomba mwana wa Mungu. Something must happen. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Kwenye shida za uchumi tunawatangazia uhuru, wenye kiu ya kukujua Bwana, lakini vitu vinawazuia.
Watu wanaopiga simu, msipige simu sasa. Watu wanaopiga simu, msipige simu sasa.
Wawekwe huru sasa, wawekwe huru sasa, wawekwe huru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mtu anasaidiwa, kuna mtu anafunguliwa. Hicho wanachokulisha kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Umekuwa ukila vitu mpaka unasikia tumbo linajaa.
Oh, kwenye meza za laana, kwenye meza za laana, meza za laana, meza za mikosi, meza za mikosi, meza za kichawi, wanaokula nyama za kichawi, wanaokula nyama za watu, damu za watu, nyama za watu, damu za watu, wanawekwa huru sasa, wanawekwa huru sasa, wanafunguliwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu tapika kwa jina la Yesu hizo sumu wanazokulisha, hizo sumu wanazokulisha kwenye tumbo la uzazi, wameweka vitu leo katika jina la Yesu nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nateketeza, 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 nateketeza kwenye tumbo la uzazi, kwenye mirija ya uzazi katika jina la Yesu napitisha moto, moto wa mbinguni.
Ukombozi unapita, msako unapita, msako unapita, msako unapita katika jina la Yesu.
Ewe jini, ewe pepo, ewe pepo, hauna uhalali, hama kwenye huo mwili, hama kwenye huo mwili, hama kwenye huo mwili.
Walioibiwa damu zao za hedhi na ndugu, mabibi, mababu, walioibiwa damu zao za hedhi, kupitia pedi, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa katika jina la Yesu.
Moto unapita, moto unapita. Oh, wachieni kwenye viringe vya familia, viringe vya ukoo, mmeandika majina, hebu toka. Remeshenderemese ripasandaramoshi. I engage in heaven place now in the name of Jesus.
Vifungo vilivyowafunga watoto, vifungo vilivyowafunga wamama, vifungo vilivyowafunga watu wazima, vifungo vilivyowafunga katika jina la Yesu.
Oh, kuna vita, there is a battle somewhere, there is a battle somewhere, there is an engagement. Oh, mtu mmoja akisimama vita inapigwa. Remoshenderemese, simama kwa familia yenu, simama kwa familia yenu, simama kwa ndoa yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ubaya upande wa wazazi wao, ubaya upande wa mama zao, ubaya upande wa baba zao, leo unafutwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ramashenderemeseke, hauwezi kuwa comfortable. Wewe una shida, hakuna asiyekuwa na shida. Wewe simama, simama. Yesu alisema ni kwa kuomba, hakuweka formula nyingine, sio kwa kwenda kumnyenyekea mtu. Ramashekeseke rimasandaramoshe rabasatoromoshe ripasandaramoka nariamasheke.
Tunatangaza uhuru sasa, tunatangaza uhuru sasa katika jina la Yesu.
Engage, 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 engage.
Tunatangaza uhuru, tunatangaza uhuru, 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 uhuru wa Roho, uhuru wa Roho Mtakatifu, uhuru wa Roho Mtakatifu, uhuru wa Roho Mtakatifu, uhuru wa Roho Mtakatifu kwa mama huyu, uhuru wa Roho Mtakatifu kwa baba huyu, uhuru wa Roho Mtakatifu kwa dada huyu, katika jina la Yesu.
Oria masata remosekesheke ripasandaramohe riamasata rabasekesheke. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kesi imekwisha, kesi imekwisha. Hati ya mashtaka imefutwa, hati ya mashtaka imefutwa. Hati inayomshtaki mama huyu asizae imefutwa. Hati inayomshitaki baba huyu asifanikiwe imefutwa. Hati inayomshitaki mtu huyu asifunguliwe imefutwa.
Yes.
Hati inayomfanya asifanikiwe kimasomo imefutwa. Hati inayomfanya asione upenyo imefutwa. Hati inayomfanya asiolewe, asiolewe, asiolewe imefutwa.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Hati inayoleta migogoro kwenye ndoa yake imefutwa. Hati inayoleta shida, dhiki na mateso imefutwa.
Ramo sekeremeshe. Rima sandaramasheke.
Hati ya magonjwa imefutwa.
Rama sataramoseke. Father, I raise every person into your hand right now.
Hati ya kutopona imefutwa.
In the name of Jesus.
Kila hati imefutwa, hati imefutwa, hati imefutwa, hati imefutwa, hati imefutwa, kila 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 hati imefutwa.
May there be fire. May there be fire. May there be fire. Rama shekeremeseke. Ipigwe vita Bwana mbinguni. Rama sekeremesheke. Repo sataramashaka. Rama sekeremesheke. We shake all heavens in the name of Jesus. Every demons, every witchcraft, every sorcery iliyoachiliwa tunaiteketeza.
Ninafuta hati zote, hati zote, hati zote, hati zote, hati zote zimefutwa, hati zote zimefutwa.
Ramo sandaramosheke. Oria basatatatata. Rama sekeremesheke. May there be fire. May there be fire. May there be conversation, Father, in the name of Jesus.
Oh, watu hao wawekwe huru, mateka wawekwe huru.
Watu wale walioona giza Bwana sasa wameona nuru.
Sisera, Sisera umekamatwa.
Rapasekepese rama shekeremese rama sekeremeshe katika jina la Yesu.
Sisera wa familia yangu umekamatwa. Sisera wa maisha yangu umekamatwa.
Ariamaseke ripasataramashe ramaseke sheke naramasaka.
Sisera unayewafunga watoto wangu umekamatwa. Sisera wa ndoa yangu umekamatwa.
Engage, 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 engage. There is a fire somewhere.
Sisera wa uchumi wangu umekamatwa.
There is a fire somewhere. There is a battle.
Sisera wa maisha yangu umekamatwa.
Angels are fighting for you. Rama sekeremesheke.
Sisera wa afya yangu umekamatwa.
Just command. Musa ilibidi aweke mikono juu ili vita ishinde.
Sisera wa mazingira yangu umekamatwa.
Usikae kimya. Uria maseke rama sandaramosheke.
Sisera wa nchi yangu umekamatwa.
I release, I release.
Sisera umekamatwa, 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 umekamatwa.
Oria masaka katika jina la Yesu. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, your fire, your mercy, your grace.
Sisera wa mtu huyu umekamatwa. Oh, Sisera wa mama huyu umekamatwa.
Rama seke, rama shatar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 a, oria masaka na rama seke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sisera wa baba huyu umekamatwa. Sisera wa hatima yangu umekamatwa. Sisera wa hatima ya watoto wangu umekamatwa.
Bwana,
Sisera wa mume wangu umekamatwa. Sisera umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa.
kuwepo na amani Bwana juu ya watu wako, kuwepo na furaha Bwana juu ya watu wako, kuwepo Bwana na kutokuonewa tena.
Oh, Goliati umeangushwa, Goliati umeangushwa, Goliati umeangushwa, Goliati umeangushwa, Goliati wa maisha yangu umeangushwa, Goliati wa familia yangu umeangushwa, Goliati wa mtu huyu umeangushwa katika jina la Yesu.
Yesu kawafungue popote walipofungwa, popote alipowekwa. Tunanena habari za matokeo, tunanena habari za kufunguliwa, tunanena habari za matokeo. Naamani wa familia, Balaamu wa familia, Goliath wa familia, tunakufunga kwa jina la Yesu.
Goliati wa watu hawa 600 umekamatwa, umeangushwa leo, umeangushwa leo. Oh, kila Goliati ameangushwa, kila Sisera ameangushwa.
Gloria Mashandaramose. Yes, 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 yes.
Oh, wameangushwa wote.
Engage, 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 engage.
Ben-Hadadi wa familia hii ameangushwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We are in the line of fire. Rama Sandaramo Sheke. Engage. This is the best time.
Sanbalati na Tobia wa mtu huyu wameangushwa katika jina la Yesu.
Rama Shandaramo Seke. Ripa Satamo Keseke. Wana wa Mungu wakikusanyika wakiomba, Bwana anashuka, Bwana anashuka, Bwana anashuka.
Yezebeli, Yezebeli, oh, unayechinja maadui, Yezebeli unayeua vipawa, vipaji na karama, umeangushwa leo katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Watu wamepoteza karama zao, wamepoteza vipawa vyao, wamepoteza vitu vyao.
Yezebeli, wewe unayechinja manabii wa kimungu, umeangushwa leo.
Naomba uendelee kuomba, naomba uendelee kuomba.
Umeangushwa leo, umeangushwa leo, umeangushwa.
Sema wakurejeshe karama zako, warejeshe ufahamu wako, warejeshe nyota yako, warejeshe sura yako.
Oh, kichwa chako kimetupwa, kimeliwa na ndege wa angani. Oh, Yezebeli, kwisha kazi yako, kwisha kazi yako.
Wengine hamuolewi, kumbe wamepachika sura nyingine. Wengine wamechukua vitu vyako, wamechukua maisha yako, wakaweka mahali.
Goliati, kwisha kazi yako. Sisera, kwisha kazi yako. Huniwezi, humuwezi mtu huyu, humuwezi mtu huyu.
Sema rejesha, sema rejesha, ni halali yako, ni halali yako.
Rejesha hatima yake, rejesha ndoa yake.
Ora mashata rimo seke.
Wengine umewanyang'anya ndoa, wengine umewanyang'anya watoto.
Thank you Lord. Thank you Jesus.
Rejesha watoto wao, rejesha ndoa yao, rejesha uchumi wao.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Wengine umewanyang'anya fedha, hata chakula hawana, hata aibu huna, hata aibu huna. Watu wanakosaje chakula? Watu wanakosaje provision? Wakati Jehova Yire, Jehova Yire, Jehova Yire yupo hai, Jehova Yire yupo hai kuprovide kwa ajili yao. Yeye aliyeshusha mana jangwani, yeye aliyeshusha kwale jangwani, yuko hai, yuko hai. Wewe ni nani unazuia mtu huyu asipate mana? Wewe ni nani unazuia mtu huyu asipate kware? Wewe ni nani unakausha kapu lake la unga? Wewe ni nani unakausha chombo chake cha mafuta? Wewe ni nani unamnyima mbegu? Wewe ni nani unamnyima mkate? Hey, leo umekamatwa, leo umekamatwa. Matukano yako ndio mwisho leo, matukano yako ndio mwisho leo. Umemtesa dada huyu, umemtesa dada huyu, umemtesa dada huyu. Kila siku anaiona hatima yake kwenye ndoto, lakini wewe umemnyang'anya hatima. Leo umekamatwa, amewekwa huru, huru kweli kweli, huru kweli kweli.
Amen.
Oh, operation inaendelea, Shindwa kuamka kuomba, msako unaendelea, vitaumana tu huko waliko.
Yahweh, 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 hallelujah.
Kwa sababu operation inaendelea. Ameamua Bwana kuingilia kati vita za watu hawa 600. Nothing shall stop the Lord. Ho, ho, ho. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Thank you, Lord.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Muda wetu unakimbia sana. Naogopa kuendelea zaidi kwa sababu tumepatana, tusitumie muda mwingi sana ili muweze kuendelea kwenye maombi binafsi. Kwa hiyo nataka niwaachie na nyinyi muweze kuendelea kuomba kila mmoja kwa namna yake. Lakini kabla tujaachana hapa wapendwa, naomba tu tuwainue wale wengine wote ambao wamefunga na wanaendelea na maombi haya, ingawa hawajaweza kuwa pamoja nasi, na wale waliokuwa pamoja nasi tuwaombee tu wote, Mungu apate kuwatembelea. Ombea na wote wanaoombea huduma hii, Mungu azidi kusema pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa muda uliotupatia, asante kwa nguvu ulizoishusha, asante Bwana kwa ajili ya yule ambaye umesema naye Bwana, umemwonyesha ishara, umemwonyesha maeneo ya kuombea, umeonyesha vitu ambavyo vinavyoendelea kwenye maisha yake, mfalme wa amani. Ninaomba Bwana ukazidi kujidhihirisha. Wiki hii tunaiweka wakfu mbele zako Bwana, ni wiki ya mapambano. Naomba Bwana ujidhihirishe, ujifunue Bwana, maadui wote uwakate vichwa Bwana, kama jinsi ambavyo Daudi alimkata kichwa Goliath aliyetesa Israeli. Bwana, wako magoliath kwenye familia zetu, wako magoliath wamesimama na uchumi, wako magoliath wamesimama na ndoa za watu, wako viumbe vimekuwa vinatumia ubabe wa kuzimu. Naomba Bwana ukasimame nao, wale wanaosimama na sisi kinyume, naomba Bwana usimame nao, uwakate vichwa Bwana wiki hii kwa jina la Yesu. Maadui wa kiroho, maadui wa kiroho walioachiliwa kuleta shida na mateso, Bwana ushughulike nao. Tunahitaji uhuru Bwana, tunahitaji kutokuonewa, tunahitaji kuvuka viwango. Mwaka huu tukanyanyuliwe zaidi. Naomba kwa ajili ya kila mmoja Bwana aliyesimama kwenye maombi haya, aliyefunga siku hizi Bwana, na hata yule ambaye hajafunga, kwa jina la Yesu, yoyote aliye kwenye hili grupu na ambaye hayupo kwenye magrupu yote, Bwana ukaseme nao Bwana, ukawape neema na rehema nyingi, ukawape kushinda Bwana, ukatupe ufahamu wa kimungu na mafunuo ya kimungu juu ya mapambano, juu ya kuishi katika viwango vingine Bwana, viwango ambavyo vimewekewa limiti na mashetani tukavivuke Bwana, kama jinsi akina Petro walipofungwa magerezani Bwana, ukavunja magereza. Yesu ukavunja magereza kwa uweza wako na nguvu zako. Wana wako hawezi kuzuiliwa, kazi yako lazima isonge mbele Bwana. Kiko kiwango umewawekea Bwana, ukawatoe katika magereza, ukawatoe katika kuonewa, katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amejitoa kwa ajili ya maombi haya Bwana, anayeomba kwa ajili ya maombi haya Yesu, nakuomba Bwana ukambariki. Kila mtu ana mahitaji yake Bwana, lakini wako watu ambao wamejitoa kuombea huduma hii Bwana usiku na mchana, wanafunga na kuomba. Mungu uliye hai, naomba ukapate kuwabariki, ukawajibu pia haja za mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki kila mmoja Bwana ambaye anafanya maombi haya kwa uaminifu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Mungu akubariki sana wewe ambao umekaa na sisi kwa maombi haya. Naamini kuna kitu umepokea. Naamini kuna ishara umeona. Naamini umeanza kuona spidi inayotakiwa. Hii spidi lazima ibadilishe vitu ndugu yangu. Ukisimama kwa uaminifu utaona vitu vinatokea. Utaona vitu vina shift. Kuna watu walikuwa wanatupigia simu hapa, nafikiri vitu vilikuwa vinaendelea huko, tumeshindwa kupokea, lakini naamini tayari kuna ishara nyingi. Kuna ishara nyingi. Endelea kupambana, endelea kuomba, endelea kumtaja Bwana, endelea kupambana na hivyo vitu. Mungu atakuokoa, atakupa uhuru wako. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes, asanteni. Mungu awabariki. Nasoma comment zenu hapa. Yes. Yes, asante Paul Bomani. Yes. Mungu akubariki sana. John Mariki, Dorothy, yes, Sarah, Bwana Yesu akubariki. Nelia, Mungu awabariki, akubariki sana. More Demand, Rema, Jacqueline, yes, asante Lily, Henry, Doreen, yes, Steve, yes, Pendo, Mungu akubariki sana. Alex, yes, Mungu akubariki.
Yes, ukisema pia unatoka wapi, mkoa gani, labda tunaweza tukajua pia unatusikiliza kutoka wapi. Mungu awabariki sana. Susan, yes, Arabella, wakubariki. Yes, Ed John, yeah, Mungu akubariki sana. Kawil from Botswana, from Mozambique, Mungu akubariki. Sorry, from Botswana. Yes, Mungu akubariki. Bumi, Anet. Yes, Mungu awabariki wote. Edward Nkia, Mungu akubariki. Nancy Rafaeli, Mungu akubariki sana. Esther Boliga, Mungu akubariki. Alison, Mungu akubariki sana. Yes, Baby Giana, Mungu akubariki. Mercy Tupilike, Mungu akubariki mno. Jen Recho, Mungu akubariki. Bwana Yesu awabariki. Juliana, Bwana Yesu akubariki. Violet, Bwana Yesu akubariki. Davis, Bwana Yesu akubariki mno. Yes, kama sijakutaja basi usione shaka, lakini najaribu kuwataja wote ambao mnaendelea kutuombea na kuweza kusalimia hapa kwenye comments. Yes, Bwana Yesu awabariki, awabariki, awabariki sana sana sana. Endelea kuomba, naamini kuna sehemu Mungu anatupeleka. Usikate tamaa. Amian, yes, Trudy, yes, Emmanuel Munisi, Bwana Yesu awabariki. Pascalia, Bwana Yesu akubariki. Yes, endeleeni kuomba. Jenerecho nasema today is fire kabisa. Mungu akubariki. It just starting. Hii ndio ni foundation. Tuendelee kuomba, nguvu za Mungu ziendelee kutembea kwa spidi hii. Naamini kuna sehemu Bwana anatupeleka. Yes, kama una ushuhuda, yes, tuandikie, na kama unahitaji ushuhuda wako usiwe shared, hatutafanya hivyo, lakini tunajaribu sana kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sawa na yule Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunajaribu kutoa sensitive information zinazoweza kuidentify mtu, lakini kikubwa ni kwamba ninaamini tunataka tumdhalilishe shetani, na naamini hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna sehemu naenda, kuna sehemu Bwana anakupeleka. Bwana Yesu akubariki jamani. We love you, we love you so much, your family. Yes, Mungu awabariki mno. Hatuwezi kuendelea kusisitiza namna ambavyo tunawapenda, lakini tunawaombea day and night. Mpaka kesho tena jamani. Bwana Yesu awabariki sana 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 sana. Amen, amen, amen. Amen.